Kufuatia kumaliza mwaka 2022 na huu ni kukaribishe ni mwaka 2023. Hali ambayo imewakumba watu wanaoishi katika bara la Ulaya hivi sasa ni hii na inahuzunisha sana.
Battling a brutal.
Kufuatia mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika bara la Ulaya zimesababisha usumbufu mkubwa, lakini pia vifo vimepata kuripotiwa kutokana na baadhi ya watu ambao walipata tangazo kuhusiana na mvua hiyo na hawakuweza kutoka maeneo hayo. Pengine wengine walihisi ni mvua ya kupita tu, kwamba ni mvua ndogo, lakini mvua hii mpaka hivi sasa nimeamua kukuletea hapa upate kuona kwenye video hii hali ambayo wanapitia watu ambao wanaishi katika bara la Ulaya. Kama unavyoona hapa, haya ni majengo ambayo yamepata kuganda kwa barafu ambayo inaendelea hapo. Kwa maana hiyo watu ambao wako ndani hapo wengi sana wameripotiwa kwamba wamefariki, ambao walikuwa hawajaondoka katika mazingira hayo ama nyumba hizo. Hali hii inaendelea kutesa bara la Ulaya. Bara la Ulaya hivi sasa maisha yamesimama, hasa katika jimbo la Florida huko nchini Marekani, lakini pia Australia na maeneo mengine ya bara la Ulaya. Mvua hizo zimeendelea kuwa ni tishio kubwa sana kwa maisha ya viumbe hai, lakini pia binadamu. Kama unavyoona hapo ni maeneo ya msitu pia yamepata kuathiriwa na baridi kali na barafu zito zaidi. Maji hayo ambayo yanapita hapo ni barafu ambalo yani mvua inaponyesha yale maji yanavyopita ndo hayo. Yani maji hayo yana baridi kali kweli kweli kiasi kwamba ukidumbukia hapo lazima uangamie. Ni hali mbaya ambayo bado inaendelea kutesa bara la Ulaya. Mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha pia zimeendelea kuwa ni gumzo, na hii video nimekurekodia baadhi ya matukio ambayo yametikisa sana na mvua ile ambayo imepiga kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba imeogofya sana. Na kama kawaida tunavyojua masuala ya karantini kwamba mtu ukikaa ndani tu kwa hali kama hii ukiwa huko bara la Ulaya, manake utafia huko ndani kutokana na baridi ambayo inaendelea. Lakini pia na utapata kuona video ambazo zinaonyesha magari ambayo yamepata kuganda kwa barafu hili, na pia kama ulivyoona hapo awali kwamba serikali inajitahidi kuondosha barafu katika barabara kiasi kwamba hata barabara hizi za lami zote zimefunikwa na barafu nzito sana ambayo inasababisha hata kwenye kufanya yani kwenye usafiri kama unavyoona hapa inakuwa ni ngumu sana. Yani kiufupi, yani wenzetu wako kwenye kipindi kigumu sana. Na huko ni Marekani kama unavyoona hapa. Lakini pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Na sasa nikiendelea kukuangazia kwa upande huu wa mvua ambazo zinaendelea kuharibu maisha ya watu huko katika bara la Ulaya. Mvua hizo zimeendelea kuleta taharuki kubwa na hatari kubwa zaidi ya maisha, na vifo vimeripotiwa kutokana na baridi kali ambayo inaendelea kugandisha baadhi ya majengo na baadhi ya vitu mbalimbali, hata magari pia yanapata kuganda. Na video hii imelenga wazi kukuonyesha namna ambavyo mvua hizi zinatesa bara la Ulaya. Kama unavyoona hapo, hizi ni nyumba ambazo zimepata kuzuliwa na barafu kutokana na hali ya hewa ambayo ipo huko nchini Marekani katika jimbo la Florida huko na maeneo mengine kama Canada na sehemu zingine tofauti tofauti ambapo imeshuhudiwa barafu ya kutisha kwelikweli ambayo imefunika kila kitu ambacho kilikuwa kiko sehemu ambayo kinaweza kumsaidia mwanadamu. Watu wengi katika majimbo hayo ambayo yameathiriwa na barafu hiyo wamepata kufika katika vituo vya msaada, lakini pia wengi wao hawakupata kwenda maeneo hayo, na ndio maana unaona vikosi vya uokoaji vinaendelea kuwatafuta raia na kuwaokoa, na wengine wanakutwa wameganda na wamefariki. Kwa kweli hali ya baridi ni ngumu sana katika bara la Ulaya hivi sasa.
Sasa lakini pia Australia hali ni mbaya zaidi kutokana na mvua hizi ambazo zinaendelea. Lakini pia kiwango cha joto kimekuwa ni hafifu kabisa kiasi kwamba maisha yamesimama katika nchi hii. Kama unavyoona hapa, hiyo ni barafu ambayo imeangukia hata miti, na kama unavyoona hapo, yani hali kiujumla ni mbaya sana, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Wamarekani hivi sasa wanapitia kipindi kigumu sana.
Nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kujipatia video mbalimbali ambazo zitakuwa sehemu ya kuelimisha na kuburudisha, lakini pia taarifa. Asante.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.